Eleza ufaafu wa anwani Bembea ya Maisha. Ili kuweza kulijibu swali hili, ningependa tuanze kwa kuangalia maana ya bembea katika kamusi ya Kiswahili. Neno bembea lina maana mbili. Bembea ni kitenzi ambacho kinamaanisha kitendo cha kuning'inia au kuyumbayumba kwenye kamba au ubao. Bembea pia ni nomino na inarejelea kamba, chuma au ubao ulioning'inizwa baina ya kamba, baina ya chuma au minyororo miwili kwa ajili ya kuchezea na aghlabu na watoto. Unaposoma tamthilia hii, utagundua kuwa anwani hii imetumika kijazanda. Sababu ya kwanza inayofanya tamthilia hii kustahiki anwani Bembea ya Maisha ni kwa vile mwandishi ameyalinganisha maisha na mchezo wa bembea na pia ameangazia maisha ya wahusika yanayobembea au kuyumbayumba. Ili kuelewa zaidi, wacha tuanze kwa kudokeza mambo muhimu kuhusu mchezo wa bembea kama yalivyojitokeza katika tamthilia yenyewe. Tuanze kwa kusoma kauli ya Sara ambayo itatusaidia sana kuelewa anwani hii. Na kauli ya kwanza inapatikana katika sehemu ya pili, onyesho la kwanza, linapatikana pale ukurasa wa 20 na ukurasa wa 21 utaweza kupata kauli ya Sara kuhusu bembea. Wacha tusome. Sara alikuwa akizungumza na Neema alafu anamwambia, sawa na watoto wachezeao bembea, tumeicheza na tungali tunaicheza sehemu yetu kwa zamu. Haidhuru iwe ya kamba au chuma, muhimu ni kwamba tumeshirikiana kusukumana kwenye bembea yetu ya maisha. Upo wakati inakuwa raha tele na upo wakati inakatika na kutubwaga. Hiyo ndiyo raha hasa ya maisha. Ni sawa na chombo kinachomenyana na mawimbi katika bahari, hutufanya kuwa macho katika safari. Sara anaendelea na kusema, hata bembea ikiwa ya kamba au chuma, hatimaye hulika. Wanasema papo kwa papo kamba hukata jiwe. Bembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa mchezo, huungwa na mchezo kuanza tena. Hayo ndiyo maisha mwanangu. Sawa na bembea, maisha nayo hulika. Kinacholika hushalikiwa. Basi mambo yafuatayo yamedokezwa kuhusu bembea. Moja ni kwamba bembea huleta raha na ndiyo maana watoto huichezea. Pili, bembea huchezwa kwa zamu. Tunacheza sehemu yetu kwa zamu. Huyu anacheza kisha anampisha mwenzake. Jambo lingine ambalo tumepata ni kwamba bembea ni za aina tofauti. Kuna zile za kamba, bembea pia yaweza kuwa ya chuma. Jambo lingine ni kwamba ni muhimu kushirikiana, kusukumana kwenye bembea ya maisha. Ama katika mchezo wa bembea watu hushirikiana kusukumana. Jambo lingine ni kwamba kuna wakati bembea huleta raha na kuna wakati inatubwaga. Na Sara anasema hii ndiyo hasa raha ya maisha. Anasema ni kama chombo kinachomenyana na mawimbi, kinatufanya kuwa macho katika safari. Jambo lingine ni kwamba bembea hulika hatimaye, hata iwe ya kamba ama ni ya chuma, lazima italika tu. Lakini anasema jambo lingine ni kuwa bembea ikilika, mchezo hausitishwi. Bembea huungwa na mchezo kuanza tena. Tena kauli nyingine kuhusu bembea inapatikana katika sehemu ya tatu, onyesho la 4, na hili unaweza ukalipata katika ukurasa wa 54. Na hapa Sara analinganisha ndoa na bembea na anadokeza yafuatayo kuhusu bembea. Ndoa ni bembea. Kuna wakati itakuwa juu na wakati itakuwa chini. Hizo juu chini, chini juu ndizo utamu wake. Ni kama maisha kwa jumla. Yanapanda shuka ndiyo, lakini panda shuka hizo ndizo hutupa kuridhika hatimaye tunapozishinda. Maisha yangekuwaje bila hali kubadilika? Hayo ni maneno ya Sara alikuwa akimwambia Asna. Kwa hivyo tunaona nini kuhusu bembea? Kwamba wakati mwingine bembea huwa juu, Wakati mwingine inakuwa chini, na hizo juu chini chini juu zake ndizo huleta utamu. Kwa hivyo hadi hapo tumeona mambo mengi sana ambayo yameandikwa moja kwa moja kuhusu bembea. Ningependa pia tuangalie kauli nyingine ambayo imetaja bembea moja kwa moja, na hii inapatikana katika sehemu ya 4 katika onyesho la kwanza, ukurasa wa 59. Na hapa Yona alikuwa akilinganisha ile hali ya kutafuta njia ya kujikimu kimaisha ama ile hali ya kutafuta riziki na bembea. Alikuwa akijaribu kuwatetea wale wanawake ama kina mama ambao wanafanya kazi kule mjini na inabidi wawaachie watoto wao walezi. Anasema kuwa anawaelewa kuwa huenda kule mjini ndiko bembea yao ya maisha iliko, na ndio maana inabidi waache watoto wao waende wakatafute bembea ya maisha. Kwa hivyo unapotafuta njia za kujikimu kimaisha ni kama ambaye unatafuta bembea ama ni kama ambaye unabembea. Mwandishi anataka kutuonyesha kuwa katika kutafuta raha maishani, kutafuta kule kuridhika maishani, zipo siku tutafanikiwa, tunapata raha. Hata hivyo, zipo siku tunapitia tabu au shida nyingi, lakini hatufai kufa moyo. Mwandishi pia amepatia maudhui ya ndoa uzito mkubwa, na kwa kuilinganisha na bembea alitaka kuonyesha kuwa ndoa ina raha na pia ina changamoto chungu nzima. Ndoa inapokumbwa na matatizo, watu wanafaa kutafuta mikakati ya kuiunga tena, wala si kuisitisha. Yaani anaposema kwamba bembea ikilika hushalikiwa na mchezo kuanza tena. Pia ameonyesha umuhimu wa kusaidiana katika maisha, hasa yale ya ndoa, yaani kule kucheza bembea kwa kusukumana. Ametaka pia tujue kuwa katika maisha tunapishana, wakati mwingine kwa majukumu, yaani tunacheza sehemu yetu ya bembea kwa zamu. Mwenzako akilemewa, nawe unachukua jukumu la kuendeleza. Ukilemewa, naye anacheza hiyo sehemu nyingine. Mwandishi pia ameonyesha kuwa maisha yetu hayafanani, na ndio maana anasema kwamba bembea yaweza kuwa ya chuma na nyingine ikawa ya kamba. Hata hivyo, zote huleta raha, zote huyumbayumba na zote hulika. Yaani watu wana uwezo tofauti maishani, lakini maisha ni yale yale ya bembea, yanapanda shuka. Kupitia jazanda hii ya bembea, mwandishi anatusaidia kuelewa kuwa panda shuka katika maisha ni lazima na tunafaa kuwa na mtazamo chanya hata tunapozipitia maishani. Raha ya mchezo wa bembea ni huko kubembea, yaani kwenda juu, kwenda chini, kwenda juu, kwenda chini. Tunapata raha maishani tunapozishinda, yaani tunapoyumbayumba, tunapopata matatizo alafu tunayashinda, tunaridhika. Na Sara anashangaa maisha yangekuwa vipi bila hali kubadilika. Kwa hivyo tunahimizwa kukubali kuwa katika maisha tutapatana na changamoto na tunastahili kuzichukulia kwa mtazamo chanya. Tukiangalia maana ya bembea kama kuyumbayumba, tunapata kauli nyingi pia zinazoonyesha kuwa katika maisha tunayumbishwa hata bila ya hiari. Kwa mfano katika sehemu ya pili, onyesho la pili, hapa tunapata Neema alikuwa akizungumza na Bella. Anamwambia Bella vipi? Anasema kwamba maisha ya sasa hayana fundi, yanamwendesha kila mtu kama tawi lililosukumwa hadi likang'oka kutoka tagaani na kupeperushwa na upepo. Natumai unapata ile dhana ya kuyumbishwa. Yaani maisha yanatuendesha kama tawi linalosukumwa hadi linang'oka kutoka tagaani, alafu kisha linapeperushwa na upepo. Kwa hivyo hapa tunaona katika maisha tunapeperushwa, tunapeperushwa. Unaona anasema kwamba tukisema ni umri tutakuwa tunausingizia. Yaani kila mtu, ulimwengu wa sasa haubagui, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, wazee kwa vijana, waajiri kwa waajiriwa, wenye ajira kwa wasiokuwa nayo, wote ukizisikia sauti zao ni sauti za kilio. Kwa hivyo kule kuyumbishwa, yani ni kama matatizo katika maisha. Na katika ukurasa wa 23 Neema anaendelea kumwambia Bella kuwa maisha yetu ni kama gurudumu kwenye gari la masafa marefu. Lile gurudumu lenyewe linasukumwa tu bila kupenda, halina hiari wala muhitari. Anasema maisha yetu pia yako hivi, eti tunaendeshwa kama tiara, yaani kule kuyumbishwa. Upepo unatupiga tukiwa hewani, huku mshika kamba pale chini anaona raha kwa sisi kuyumbishwa yumbishwa. Na Bella naye anamjibu eti hayo ndiyo maisha, usipoyumbishwa unakaa mjinga. Na eti dunia ya leo si kama ya zamani, mambo mengi yanatuendesha badala ya sisi kuyaendesha. Katika sehemu ya pili, katika onyesho la tatu lile linapatikana katika ukurasa wa 29, Neema tunaona akijisemea na anasema nini? Kwa wakati mwingine maisha hukufanya kujisikia kama abiria kwenye gari liendalo kasi. Unatamani dereva apunguze mwendo. Hivyo hapa tunaona utayumbishwa bila hiari. Bila shaka kama gari linaenda kasi hadi mahali unatamani dereva angepunguza mwendo, huwezi kuwa umetulia. Yaani pale unakuwa unayumbishwa yumbishwa huku na kule. Kwa hivyo tunaona ile dhana ya kuyumbishwa tena katika hii kauli ya Neema. Na basi katika tamthilia hii tunakutana na watu wanaojaribu kuyaendesha na kuyajenga maisha yao yawe mazuri, yani wapate raha, wabembee, lakini wanapitia panda shuka nyingi, yani wanayumbishwa yumbishwa. Bembea zao zinalika wakati mwingine, lakini wanajaribu kuziunga tena. Wacha tudokeze mifano ya wahusika na matukio yanayofanya tamthilia hii istahiki anwani Bembea ya Maisha. Natumai tayari hadi hapo umeshaelewa kuwa anwani hii inaafiki, kwa vile mwandishi tayari ameitumia kijazanda na ameilinganisha na maisha, na vile vile tumeona ameilinganisha ndoa na bembea. Lakini sasa wacha tuone wahusika ambao tunaweza tukasema moja kwa moja maisha yao ni kama bembea. Na tuanze na maisha ya Yona na Sara. Maisha ya Yona na Sara ni bembea. Wakati mwingine yana raha, wakati mwingine matatizo chungu nzima. Yona na Sara wanapooana walikuwa na raha. Bembea yao iliwaletea raha, walikuwa wanabembea. Baadaye wanaanza kupitia panda shuka. Mwanzo wanakosa watoto kwa muda, wanasemwa sana kijijini, lakini wanapata raha tena Mungu anapowajalia watoto. Hata hivyo wote ni wa kike na wanasemwa sana kwa kukosa mrithi, yani mtoto wa kiume. Hapa ndoa yao inaingia kiza. Yona anaanza ulevi, anaanza kumchapa Sara, tena kipigo cha mbwa, hadi Sara anaugua maradhi ya moyo. Sasa hapa tunaona tena kuyumbishwa. Sara tumemjua, alikuwa mwenye afya, mtu ambaye anafanya kazi zake. Kumbuka wakati Yona anamuuliza mbona hapiki, Sara anamkumbusha kwamba wakati alikuwa na afya yake hajawahi kufanya ajizi. Kwa hivyo anatoka kutoka hali ya kuwa na afya hadi sasa kuwa mwele. Tunaona kule kuyumbayumba. Na wakati huu tunaona ni kama sasa bembea yao ililika na kukatika. Kwa sababu hapa ndipo Yona anaanza kuwa mlevi, anamchapa, anafutwa kazi, Na yeye ndiye alikuwa anategemewa kwa mshahara. Yaani bembea yao ililika na kukatika. Hata hivyo, Sara hakutoroka, hakuwaacha watoto. Alifanya nini? Alijifunga kibwebwe na kuwalea na kuvumilia mlevi wake. Na hapa tunaweza sema aliiunga bembea yao. Na tena tunaweza sema kwamba alicheza sehemu yake sasa. Yaani kule kucheza bembea kwa zamu. Waona, wakati Yona alikuwa mwalimu, aliyesaidia familia yake, aliwaelimisha wanawe. Lakini alipoingilia ulevi, akafutwa kazi. Tunaona Sara alichukua zamu ya kulea sasa na kusomesha watoto. Ukisoma ukurasa wa 62, Yona anasema kama si Sara, chombo kingezama. Kwa hivyo tunaona Sara anaunga bembea, mwenyewe anakubali sasa kucheza sehemu yake jinsi atakavyoweza. Anajifunga kibwebwe na sasa kumsaidia, anaendeleza ama anaendesha lile gurudumu lisikwame. Lakini baadaye tunaona maisha yao yanapata raha tena. Watoto wao wanahitimu kielimu Na Neema, huyu kifungua mimba wao, anapata kazi. Neema anawasomesha wanuna wake, anagharamia matibabu ya mamake na hata kumtumia babake pesa za matumizi. Baadaye tunaona Yona anakuja kubadilika, anatambua upeo wa ugonjwa wa Sara, anajutia matendo yake na kuahidi kuzibeba tabu za Sara. Na hapa tunaona dhana ya kusukumana tena. Amekuja kuelewa kwamba Sara ni mgonjwa na kwa hivyo anaamua atamsaidia, tabu zake zitakuwa zake. Na unakumbuka tunaona akiamka hata kumwandalia kiamsha kinywa. Kwa hivyo tunaona basi bembea yao imeungwa na mchezo wao utaendelea. Raha bila shaka itarejea wale wanapokumbatiana. Pale tunapoona Yona akimkumbatia Sara, tutajua kwamba kweli bembea yao sasa imeungwa na kweli maisha yataendelea vizuri. Tukiangalia maisha ya Yona ya kibinafsi pia tunaona kule kuyumbayumba kwake. Alipooa maisha yake yalikuwa mazuri, alikuwa mwalimu mwenye bidii, alikuwa mwalimu mwenye mshahara wake. Baada ya mambo kumharibikia ndio tunaona tena anayumbayumba. Sasa tena anaingia ulevini, anafutwa kazi. Na Sara anatuambia katika ukurasa wa 65 kuwa wale wanaume wajuao gongo lilipo walimvuta na kumweka mikononi mwao, eti sasa wanampeleka kama tiara kwenye upepo. Kule kupelekwa kama tiara kwenye upepo ni kuyumbishwa. Na Sara anasema wamemyumbisha hadi akawa mtumwa wa pombe. Kwa hivyo tunaona maisha ya Yona yako na kule kuyumbayumba, kutoka kuwa mwalimu mwenye bidii mwenye mshahara wake hadi kuwa mlevi na baadaye kujuta na kubadilika na kuwa mume mzuri. Maisha ya Neema pia ni sawa na bembea, yako juu chini, chini juu. Tukianza na maisha yake utotoni, hayakuwa mazuri. Tunajua Yona alipofutwa kazi ilibidi Sara kung'ang'ana kuwalea na kuwaelimisha. Neema pia anasema alihisi kule kukataliwa na babake. Hakuamini babake alifurahia kuwa nao, eti aliwashikia fimbo. Neema pia alipata ajali mbaya sana, ila Bunju alimsaidia na kumpeleka hospitali kwa gharama yake. Maisha ya Neema yana mengi ya kumpa raha na pia mengi ya kumliza. Ameolewa na mume anayempenda, alimuokoa kutoka kwa ajali mbaya, amemwachia kutumia mshahara wake atakavyo, amemnunulia gari na anajikakamua kusimamia gharama zote nyumbani bila kumwomba usaidizi. Amewajengea wazazi wa Neema na kugharamia hata masomo ya wanuna wake kama vile Salome. Neema pia amesoma, ana kazi nzuri, ameweza kumsomesha Asna. Neema ana watoto wawili, Mina na Lemi, na yote haya kweli ni ya kuleta raha. Hata hivyo, maisha yake yanapanda shuka. Hii bembea yake iko na juu na chini, juu na chini. Kwa mfano, japo ana kazi na uhuru wa kutumia mshahara wake, gharama ya matibabu ya mamake iko juu sana na yeye ndiye pekee wa kutegemewa. Jambo hili linamyumbisha na anapata mawazo mengi, linamsababishia mgogoro katika ndoa yake, maana anapoomba msaada wa kifedha kutoka kwa Bunju, Bunju hamuelewi. Vilevile kazi ya Neema japo inampa mshahara na kumwezesha kuendesha maisha, bado inamyumbisha. Hapati nafasi ya kuwa na mwanawe Lemi, inabidi amwachie Bella yule mfanyikazi. Kazi inamhitaji kutoka asubuhi Lemi akiwa amelala na kurudi usiku na kupata tena Lemi alishalala. Hili linamsononesha sana Neema. Kazi hii pia inamfanya Neema kutokuwepo nyumbani na Bunju anahisi kuwa ni kama Neema haiheshimu tena ndoa yao, ila sivyo. Tunaelewa kuchanganyikiwa kwa Neema anaposema anahisi kama abiria kwenye gari liendalo kasi. Unatamani kushuka lakini unakumbuka bado safari ni ndefu. Ndoa ya Neema pia inayumbishwa na migogoro inayotokana na tofauti za mila zilizopo kati yake na mumewe Bunju. Eti Sara hawezi akalala kule. Bunju anasema ni kinyume na mila. Baadaye lakini tunaona Bunju ni kama anakuja kumuelewa Neema. Anaahidi kumpiga jeki katika gharama ya matibabu ya mamake akija kusaidika. Neema pia anaelewa kuwa Bunju kwa kweli amejaribu kuicheza sehemu yake vizuri.
Japo bembea yao inalika, kwa sababu wakati ule wanabishana, wanaingia katika mgogoro, hawakuiacha, wanaamua kuishaliki, yani wanaiunga tena, na tunaona mchezo wao unaendelea. Tunaona Bunju akimkumbatia Neema, na hii ni ishara kuwa kuna matumaini ya kesho nzuri, watazidi kusukumana katika mchezo huu, yani kusaidiana. Bunju pia anayumbishwa na mkopo aliochukua kujenga nyumba, huku Neema anamuomba pesa na bado ana kibarua cha kuikimu familia. Kwa hivyo lile jambo halimpi utulivu. Anaonekana ni mtu mwenye wasiwasi, yani anayumbayumba, anasononeka moyoni. Maisha ya Asna pia yanayumbayumba. Amesoma na kuhitimu ila hana kazi. Kumbuka anaishi katika mtaa wa kifahari na inabidi anunue chakula na kulipa kodi. Kwa hivyo pia maisha ya Asna yako pale ni bembea, yani ananing'inia, yanayumbayumba. Maisha ya watoto wa Dina pia ni bembea. Tunaona dhana ya kuyumbayumba katika maisha yao. Asna anasema hawakuwa wanashika elimu na pia walikuwa maskini kweli kweli. Hata hivyo, anakiri kuwa maisha yao sasa yana afadhali sana na huwezi kujua waliwahi kuwa maskini vile. Kwa hivyo tunaona waliyumbayumba katika umaskini, sasa tena maisha yamekuwa afadhali. Sara anamkumbusha katika maisha, elimu si kila kitu, hekima pia ni muhimu, na wale watoto eti wamejaliwa hekima, amani na upendo wa ajabu. Kuhusu umaskini, Sara anamkumbusha Asna hata wao walichekwa na kusutwa kwa umaskini, hata kama umaskini wao ulikuwa tofauti, umaskini wa kukosa watoto. Na hapa ndio tunaona kumbe kweli bembea yaweza kuwa ya chuma au ikawa ya bao na bado italika tu. Tunaona maisha ya kina Sara ama ya kina Asna na maisha ya kina Kiwa yalikuwa tofauti kabisa. Ni bembea ya chuma, nyingine ni bembea ya bao, lakini yote yanalika. Wakati kina Kiwa wanachekwa kwa umaskini na kukosa elimu, akina Sara, akina Asna wanachekwa, ama kina Sara wakati ule kwa sababu hawakuwa wamezaliwa, walikuwa wanachekwa kwa sababu hawakuwa na watoto. Kwa hivyo tunaona bembea zote hulika, lakini zikilika zinashalikiwa. Sio mwisho wa maisha, sio mwisho wa mchezo. Matatizo yako katika maisha ili tuyashinde. Tunapoyashinda tunapata raha. Na basi ninatumai tumeelewa jazanda hii ya Bembea ya Maisha na kukubali kuwa kwa kweli inaafiki kama anwani ya tamthilia hii. Asante sana kwa kusikiliza. Tuzidi kukitukuza Kiswahili. Kwa waliojisajili katika chaneli hii, shukurani za dhati. Wale bado nawakaribisha tena kwa mikono miwili. Tuendelee kuikuza chaneli, tuendelee kukitukuza Kiswahili. Asanteni.